5 hata 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hebu sema nyuma yangu, nisiwe na msiba wangu tena. Twende. Ujumbe wa jioni leo, usiwe na msiba wako tena. Sema amen. Sikiliza makutano, hizi ni habari njema, habari ziletazo uzima, habari ambazo zinamwangalia mtu mmoja aliyekata tamaa, aliyeteseka, aliyepata tabu kama huyu mwanamke. Na hata leo hii yuko mmoja miongoni mwetu hapa ambaye ana mateso makali, amepata shida, amehangaika, amefanya kila namna, lakini anaona hakuna majibu. Ndio maana wakati mwingine wengine wanakimbilia kupakwa. Nenda mkapakwe vizuri mnayopakwa. Haleluya! Biblia yangu inasema kulikuwa na mwanamke mmoja. Wataalamu wengine wanajaribu kusema na kumtaja hata jina lake, wanazuoni kadha wa kadha, vile wanavyoona au vile walivyopembua na kutafiti, lakini hata nikikwambia jina lake haitakusaidia sana. Huyu mwanamke alikuwa akipata shida ya kutokwa na damu, kasoro yake alipata shida ya kutokwa na damu. Sasa wengi tunaishia, alikuwa anatokwa na damu. Alitokwa wapi hizo damu? Hazikutoka puani wala jichoni wala kichwani wala kwenye mguu. Ile desturi ya wanawake wanaokwenda kusafiri mwezini ilipitiliza miaka 12, ni nani stop siku zote. Pata picha tu mwanamke, siku zikipitiliza kidogo, namna unavyopata tabu. Miaka 12 huyu mwanamke anateseka, hana msaada. Biblia inasema na kwa kugharamiwa na mikono mingi ya matabibu. Tabibu maana yake ni specialist wa mwili wa binadamu. Naposema Luka alikuwa tabibu, maana yake alikuwa daktari wa binadamu. Sema amen. Sema amen. Kwa huyu mwanamke aligharamiwa kwa pesa nyingi na mara nyingi, lakini mimi nasema haikumfaa chochote. Wakajaribu kuhangaika, wakajaribu kufanya kila alternative, labda tuende Aga Khan ya miaka hiyo, labda tuende KCMC, labda tuende Ikonda, labda tuende Peramiho, labda tuende Muhimbili, labda tuende India, labda tuende wapi, na hospitali zote local and international, zote hizo hazikufaa chochote.
Lakini nani awezaye, ambaye ni zaidi ya hospitali ambazo ni za kawaida, za kati na za kimataifa? Yuko leo jioni leo, huyo ndiye anasema usiwe na msiba wako tena. Kama kuna mtu ananielewa, nisikie amina kubwa, nisikie amina kubwa. Haleluya, haleluya, sema amen. Nani kama Yesu makutano? Nani kama Yesu makutano? Ukimwona kulia na kushoto mwenzio amezubazuba, mwambie Bwana ikosi ndio wale wale au namna gani wenye kalenda? Sema.